Mwakilishi wa wadi ya Sala Mohamud Baro amewasilisha hoja katika bunge la kaunti ya Tana River akitaka idara ya mipango maalum kuhakikisha imeweka mikakati ya kutosha kudhibiti athari za mafuriko ambayo huenda yakaletwa na mvua ya El Nino. Baro katika hoja yake amebaini kwamba angalau familia 2500 kutoka maeneo ya Ziwani, Bakuyu, Deri, Madhengeni na Mororo zipo kwenye hatari ya kupoteza makao yao endapo mafuriko yatakumba eneo hilo.
Na jana nimepeleka motion ya kusema serikali wakae chonjo. Kama mfano itatokea hiyo janga ya mfuriko hiyo, watu wengi kutoka ward yangu watakuwa wameathiriwa. Mfano Mororo, Ziwani, Bakuyu, Deiri, Maramtu, Anole, Sala, Sombo, huko chini yote watu wataathiriwa. Pande nyingine juu pia kuna ile Malaga ambayo inaleta maji pia, hao pia wafugaji pia wataathiriwa. Kwa namna yoyote Sala Ward wanaathiriwa kabisa, karibu 200 or 2000 household or 2500 household ambaye wanaathiriwa kabisa.
Hayo yamejiri huku mwakilishi wadi ya Irimani Ismail Kodobo na Yusuf Bile wa Chewele kaskazini mwa Tana River wakihofia shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Hola kuelekea Garissa kutatizika kutokana na kutokamilishwa kwa daraja la Wolesa eneo la Bilbil.
Kwa wodi yangu kuna mahali tumeidentify, kuna mahali inaitwa Village 6 ambayo tumeidentify ni mahali ya floods prone area, Village 2 floods prone area. And when you go on your way from Bura to Bilbil, hapo katikati kuna daraja ambayo imekatika. Ile daraja iko na miaka 2 sahi. Mpaka sahi contractor ametoka kwa site, ile daraja iko pale pale. So tunauliza watu wa Kenha, national government, mvua leo ikinyesha, wacha El Nino, hata mvua kidogo ikinyesha, hakutakuwa na usafiri ya Garissa na Mombasa, hakutakuwa na usafiri hata mtu kutoka Bura kwenda Bilbil.
Tunaomba KeNHA wawajibike na watuelezee kwa nini Wolesa Bridge mpaka saa hizi, I think up to now, saa hizi imechukua karibu mwaka moja, na kwa nini haijatengenezwa? Na kama haijatengenezwa, tunaomba ikuwe expedited, hiyo usafiri yetu isikatike, kwa sababu Wolesa Bridge iliwahi ua.
Aidha, wakilishi wadi hao wamekosoa hatua ya serikali ya kaunti kuzindua wapiga mbizi 600 watakaosaidia katika shughuli za uokoaji, wakisema mchakato huo haukufuata taratibu zifaazo za uajiri.
Katika vyombo vya habari tumeona kwamba Tana River County Government wameajiri wapiga mbizi 600. Wapiga mbizi 600 hatujui watapiga mbizi sehemu gani. Na pia sisi kama County Assembly ya Tana River tumejiuliza hizi pesa ambayo pengine watu 600 watakuwa wameandikwa kazi nao. Kuna sheria ya watu kuandikwa kazi, hata kama ni emergency response, kuna njia ambayo inatakana watu waandikwe kazi. Tumeona pia katika vyombo vya habari counties na national government zikitahadharishwa wasije wakatumia pesa ya emergencies kwa namna ambayo haifai. So wapiga mbizi 600 wameandikwa na county executive, hawakutuambia kama nyumba ya sheria kwamba hawa wapiga mbizi watafanya kazi wapi.
Hii floods itaathiri mpaka hata kwa ward yangu ya Chewele, kwa sababu mimi hata niko karibu na along the river bank, ili itaniathiri. Na mimi nasema kwamba hii divers watu 600 yenye wanasikia wanaajiriwa na bado haijatufikia, tunataka ikuwe well balanced na watu kila mahali ile ward yenye itaathiri iwafikie wote.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola katika bunge la kaunti ya Tana River.